Taarifa nyingine ni kwamba seneta wa Nairobi Johnson Sakaja amejiuzulu kwenye wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusiana na mikakati ya kudhibiti COVID-19 siku chache baada ya kukamatwa akikiuka masharti ya Wizara ya Afya. Awali seneta Sakaja alikuwa amekana madai hayo, ila leo amekiri na kuomba radhi kwa Wakenya.
Baada yake kukana vikali kuwa hajawahi kukamatwa na polisi, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja amejitokeza mara hii kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kilimani akiandamana na mawakili wake Mutula Kilonzo Jr na John Khaminwa. Seneta huyo akiomba msamaha kwa kusema ni kweli alifanya makosa na kwa hilo amejiuzulu kama mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusiana na mikakati ya kudhibiti virusi vya korona.
Number one, take responsibility for having flouted the COVID rules on Friday. I was outside my home after 9, and that is against the rules. It is regrettable, but all of us make mistakes. No one is above the law. I also wish to state that I resign from the ad hoc committee on COVID, which I've been chairing. We have done a lot of work so far. I support the work that the government is doing and the officers. I think they're doing a good job across the country. But because of that responsibility and the example that I need to set, I have this morning officially written to the Speaker.
Hakuna mashtaka yoyote ambayo yamewasilishwa dhidi ya seneta huyo wa Nairobi, lakini anatarajiwa kufika kesho mbele ya mahakama. Sakaja amekana madai kuwa aliwatishia maafisa wa polisi alipokamatwa, huku akiwashutumu maafisa hao kwa kufanya familia yake kukosa amani walipokuwa wakimsaka nyumbani kwake.
That the whole of Saturday and Sunday, more than 50 officers brandishing guns have been going to my residence. I'm not a fugitive. But on flouting the rules, I apologize to Kenyans and I will pay the full consequence of the law. No place called Ladies Lounge. Unajua wanataka kikae ni kama nilikuwa sijui nafanya nini. Hakuna mahali inaitwa hivyo. That place is along Dennis Pritt where I live.
Sakaja will be taken to court tomorrow at Kasarani. And as a matter of fact, he has put down 10,000 shillings by way of cash bail. Yeah.
Hulka wanasiasa kukiuka sheria na maagizo ya kudhibiti virusi vya COVID-19 imekithiri na hivyo basi kuhatarisha maisha ya wengi pamoja na kufanya vita dhidi ya COVID-19 kuonekana kama mzaha.
In the past few days, we have continued to witness misbehavior by some Kenyans, including some of our leaders who are hell-bent on flouting all measures that have been put in place. I am saddened that particularly here in Nairobi, where the numbers are growing in their hundreds every day, a lot of people do not seem to care and have thrown all caution to the wind.
Seneta Nairobi Johnson Sakaja Ijumaa alikamatwa na polisi katika baa moja mtaa wa Kilimani kwa kukiuka masharti ya kafyu. Kulingana na ripoti ya polisi iliyotumwa kwa vyombo vya habari Jumamosi asubuhi, afisa mmoja wa polisi alipata habari kwamba baa moja kwa jina Ladies Lounge iliyoko kando ya barabara ya Dennis Pritt ilikuwa ikiendelea kuhudumu mwendo wa saa 7 na dakika 10. Alipofika katika baa hiyo, afisa huyo alimpata Seneta Sakaja akiwa pamoja na watu wengine 10 wakibugia pombe nje. Hapa ndipo Mheshimiwa Sakaja akaanza kuzua fujo na kuwachochea wenzake wasiondoke pahala hapo, ingawa baadhi yao walikuwa tayari wametoroka na hivyo basi akatiwa mbaroni. Irene Mwangi, KUTV.